Mtazamaji wa Sheko TV, Papara Msi hapa AK mwana wa Tanga. Bwana, moja kati ya wasanii ambao wameshiriki kabisa katika hii hapa Anjela Welcome Party hapa katika ofisi za Konde Music Worldwide. Bwana ni Fetty kutoka kule mji kasoro bahari. Bwana amefunga safari kubwa sana kutoka Morogoro kuja hapa maalum kabisa kwa ajili ya kusherekea na kumuunga mkono Bibi Anjela. Bwana yule msanii ambaye ametambulishwa rasmi kabisa kwa msanii ambaye sasa ni halali kabisa wa Konde Music Worldwide. Bwana vipi Fetty?
Poa.
Inakuaje?
Namshukuru Mungu.
Kutoka mji kasoro bahari Morogoro mpaka hapa kwa Konde Boy. Kipi zaidi kimekuvuta?
Mi huwaga nafuataga wapambanaji wenzangu. Hawa ni watu ambao wanapambana sana na kwa macho ya kawaida ni watu muhimu sana kwangu. Yeah.
Ya, leo Anjela ametambulishwa kuwa msanii rasmi kabisa wa Konde Music Worldwide. Wewe umelionaje kwa ujumla yani?
Kwa kweli mimi nimeliona ni jambo zuri kwa sababu ni binti ambaye ana kipaji kwa kweli. Mimi mwenyewe namkubali, yuko vizuri, anaimba level ambazo mimi nazitaka. Na ndio maana umeniona nimefika hapa. Unanijua mimi mambo yangu ya kuna ukiona mpaka nimekukubali mimi, basi ujue uko vizuri.
Okay.
Yes.
Hivi hapa Konde Gang, hapa Konde Music, wewe msanii gani unamkubali zaidi?
I say nahisi wote sijui, ila kuna ndugu yangu Ibrah. Ibrah I say nampenda sana sababu ni ndugu yangu ambaye tumetoka mbali kidogo. Anaimba zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali kwa sababu anafanya vitu vizuri.
Ah, okay. Okay. Ukiamua ufanye kazi na msanii wa Konde Gang hapa Konde Music, unamchagua nani?
Tamchagua huyo huyo Ibrah. Ila Harmonize pia naye namtamani sana.
Unamtamani sana Harmonize.
Namtamani.
Hivi hapa nani? Hebu tuongee ukweli tu hapa Konde Music kuna wanaume wengi sana ukiachana na mwanamsanii wa kike Anjela. Hivi kwa mfano msanii gani wa kiume anakuvutia wewe? Mtoto wa kike huwa wewe?
Ananivutia, wananivutia wote, wote wananivutia.
Ah, watakuvutiaje wote bwana? Mmoja wapo sasa.
We, Ibrah la mvuto bwana. Yaani tuongee ule ukweli. Namkubali sana. Yaani namkubali kwa kila kitu.
Ingetokea kama huna mtu au una mtu, ungetokea labda ungeweza kutoka na Ibrah.
Ibrah ni kakaangu, siwezi nikatoka naye. Namkubali tu the way jinsi alivyo.
Lakini anakuvutia.
Ananivutia, ananivutia kwa kazi zake, ananivutia the way anavyo yeye mwenyewe jinsi alivyo ya.
Umependeza sana. Umeamua hii kuja rasmi kwa ajili ya kuwaonyesha jinsi gani Fetty manjonjo yake au vipi?
Kawaida.
Hivi kama hii hapo umepiga kama shilingi ngapi?
Nani ni private but nimetumia pesa nyingi sana.
Wewe ni mtu wa kutumia pesa nyingi sana kwenye mavazi, wa kuinvest kwenye mavazi wakati unapotoka kwenye party.
Yeah, kwa sababu mavazi mi vazi ndo si nikwambia kwamba kuhusu mambo ya nani mi huwa nadili sana na mavazi na nywele. Yeah. Kwa hiyo huwa
Nywele kama huwa kama shilingi ngapi? Design kama umefikia wapi kiwango fulani tu hivi.
au nywele kama huu ni laki. Ila kuanzia juu mpaka chini kuna nani nafikiri ni private mwenyewe.
Unasema kwamba uwekaji mapoda ni, lakini leo kama vile naona kuna kama makeup fulani hivi.
Niko simple. Yaani hata ukiona poda ni simple. Niko simple. Yaani ukiniangalia vizuri utaniona kabisa niko simple, yeah.
Leo unatazamia kitu gani kitokea hapa ndani kwa Anjela? Kama ulivyokuwa unamsikia tu anafanya mambo yake kwenye maaudio, kwa video, lakini leo unakuja kuona live pale.
Kwa kweli namuamini. Namuamini ni binti ambaye anaweza. Kwa hiyo sidhani kama ataharibu. Atafanya vitu vikubwa sana. Yeah.
Unamshauri nini kwa mfano?
Namshauri aendelee kukaza, aendelee kuwa vizuri zaidi kwa sababu hii sehemu aliyoingia ni sehemu nzuri sana. Akiichezea vizuri atafika mbali sana. Yeah.
Na bosi wake Harmonize kwa mfano, unamshauri nini kwa ajili ya kuchukua wasichana wengine ama abaki na msanii huyu wa kike mmoja tu?
Kwa jinsi ninavyomuona ni mtu ambaye mwenye moyo wa kipekee ambao sio watu wote ambao wanaweza kufanya vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo nahisi bila kumshauri mwenyewe anaweza akafanya vitu vikubwa kwa ajili ya kusajili wasanii wengine na zaidi. Yeah.
Ikitokea unapata nafasi ya kukutana na Harmonize hapo ndani utamwambiaje?
Nitamwambia kama hivi ninavyoongea hapa kwamba aendelee kuwa na moyo huo huo, kuendelea kusaidia mabinti, kuendelea kusaidia watu wenye vipaji. Yeah.